The Spirit Show.
Karibu sana katika sikukuu za Pasaka. Mimi naitwa Ombeni Phiri na hii ni ST Bongo. Kipindi hewani ni The Spirit ambacho kimeanza hivi sasa, na huu ni wakati mimi na wewe kukujuza mambo mengi sana yanayotokea katika ulimwengu wa gospel Tanzania na nje mipaka Tanzania. Leo niko katika mazingira tofauti kabisa, nipo AIC Chang'ombe, na hapa leo nimeyatembelea Neema Gospel Choir, moja kati ya kikundi ambacho kinafanya vizuri sana Tanzania na nje mipaka Tanzania. Kiukweli leo tuko nao hapa kuweza kucelebrate, kusherehekea sikukuu za Pasaka, na nikukaribishe sana kwa sababu leo nimewavamia wakiwa wanafanya mazoezi, lakini pia niko na kiongozi wao hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, nataka nikupeleke nyuma kidogo historia ya Neema Gospel Choir ilipoanzia kidogo.
Neema Gospel Choir ina miaka 32 sasa. Mwaka huu tunafikisha miaka 32 mwezi wa 6.
32. Wow. Okay.
Tulianza mwaka 92, lakini katika kipindi chote hizo tumekuwa na ups and down, unajua, lakini kwaya haijawahi kufa wala kusimama.
Okay.
So tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kupita sehemu nyingi ambazo zimetukomaza na kufika hapa. Tumejitafuta siku nyingi.
Okay.
Ukiona Neema Gospel Choir sasa hivi inafanya hivi, ujue kabisa kwamba imejitafuta siku nyingi.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba tulianza mipango siku nyingi, tumejiwekea mikakati mingi mpaka unavyoiona sasa hivi sijui ina followers yao wote, ni kwamba tumejipanga kisawasawa kabisa.
Yeah. Hivi member kwa ngapi mpaka saizi?
Neema kwa sasa hivi kwa list ambayo nimeiangalia leo tu mchana, active members ni 124.
124.
Yes, 124.
Niambie kwanza kuweza kumaintain member wote hao.
Of course ni ngumu kwa sababu wako watu aina mbalimbali, wako watu wenye hulka na tabia mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Kwa zile tabia mbalimbali lazima tuwe na aina fulani ya kuzihandle. Tumekuwa na utaratibu na miongozo ya kwaya, tumekuwa na katiba, tumekuwa na tuamini conditions chache chache za namna ya kutuguide.
Okay.
But kitu kizuri kuhusu Neema Gospel ni kwamba hawa watu wote 124 nao kwambia wanajua wanayemtumikia, hawatusumbui kwa sababu wako committed vizuri.
Uh-huh. Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hatupati shida kuongoza watu kwa sababu kwanza kumbuka ni vijana, vijana maji ya moto, lakini wanajua kusudi.
Yeah, yes.
So tunashukuru Mungu kwa sababu tuna vijana ambao wana hofu ya Mungu na ambao wanajua kusudi lao.
Yeah. Okay.
124 lakini ni kama watu 20 tu.
Okay.
Yeah.
Mimi nafuatilia sana kwa ukaribu social media page zenu, huduma yenu kwa ukaribu sana.
Ndio. Yeah.
Na kuna tetesi moja ambayo ilikuwa imevuma kidogo na mitandao ya kijamii na watu mbalimbali walikuwa wanazungumza. Nikasema leo umekutana na kiongozi, labda utakuwa na kujibu kuhusiana na hilo.
Yeah.
Wanasema bwana, nyewe mkiandaa tamasha mkiwa mna perform pale kila kitu kinaenda shwari, lakini akija wageni kama vyombo vinaenda tofauti hivi kidogo, yani
Ndio. Hiyo yenyewe hiyo. Sasa mpaka nimekohoa.
Ehe. Ehe.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yes.
Nafikiri mmekuja mapema, mmeona tunavyojiandaa na mazoezi.
Okay.
Mimi nikwambie, mimi ni mwalimu wa Neema Gospel Choir.
Yeah.
Kila event kwanza watu wajue, kila event kwetu ni muhimu.
Yes.
Kwa ukituita kwenye event yako, tunaichukulia kwa umuhimu sana.
Yes.
Tunaipa special program ya mazoezi, sio mazoezi general, mazoezi maalum kwa ajili ya hiyo event, mazoezi maalum, maombi maalum kwa ajili ya hiyo event.
Okay.
Kwa hiyo huwa tunajiandaa vilivyo kwa ajili ya kuishambulia hiyo event, tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri.
Uh-huh. Uh-huh.
Sasa kitu cha pili ni technical. Mimi ni technical director wa Neema Gospel, pamoja na kwamba ni mwalimu pia, lakini technical director wa Neema Gospel Choir.
Okay. Uh-huh.
Sisimamishi kundi langu kwenye stage bila kufanya sound check na kuhakiki vyombo. Hiyo ni ya pili.
Okay.
Sisimamishi watu kwenye stage bila kuhakikisha kwamba vyombo vimekaa sawa. Either nimefanya sound check before, kama sijafanya nitahakikisha kila kitu kimekaa sawa ndio nitaanza.
Uh-huh. Okay.
Hiyo ndio inapelekea kwamba Neema Gospel akitoka vyombo viko sawa, akisimama wengine wako sawa. Je, hao wengine wanafanya sound check?
Uh-huh.
Wanahakikisha kila kitu kiko set. Mimi nikifika pale mwimbaji wangu akisema 1 2, mic hailii, sianzishi wimbo.
Eh. Eh.
Engineer, soma hiyo, mic inalia mpaka ilie, ndio unapoanzisha wimbo.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Kwa hiyo unajikuta kwamba performance yangu imekuwa more, watu wanaweza kusema engineer wanapendelea, tusiwalaumu engineers.
Uh-huh.
Hebu watu na vikundi vingine tuweke extra, tuweke nguvu ya ziada kwenye kufanya maandalizi ya ibada.
Yeah.
Sisi hii ni ibada. Unajua kwa nini tunafanikiwa pia?
Okay. Yes.
Sisi mazoezi yetu ni ibada.
Mm-hmm.
Tunaomba, tunatoa sadaka, Na tukianza kuomba kama Roho Mtakatifu atashuka, tunaweza tukaishia wimbo mmoja mazoezi yote.
Okay. Uh-huh.
Hilo Mungu ametuheshimisha, ndio maana anatupa pia nafasi nzuri ya kufanya vizuri kwa sababu tunamheshimu.
Okay.
Kwa nikwambie watu wote ni washauri wafanye maandalizi ya ibada.
Ehe.
Hakuna muujiza, huwezi imba vizuri.
Ehe.
Wanakuambia, kuna msemo mmoja tunao, hata mkiwa na Ronaldo bila mazoezi mtafungwa.
Eh. Ehe.
Yeah.
Mi nataka uchukue nafasi hii pia kuweza kuongea na watazamaji na wapenzi wa Neema Gospel Choir. Kwa sababu hii kitu imekuwa ikiongelekwa sana na si event moja wala mbili, imekuwa ikitokea mara kwa mara.
Yeah. Yes.
Nataka useme nao, iza changamoto ni nini? Aidha pia kuwashauri, kuna waimbaji pia wanakutazama, unaweza pia ukawapa ushauri.
Yes. Niseme hivi, kuna sifa ambazo tulikuwa tunazipata Neema Gospel mbaya.
Yes.
Neema Gospel ukiwaalika hawapigi live, wana playback, ndio maana wanasikika vizuri.
Okay.
Neema Gospel hawapigi mziki live, wana play stems. Kuna kitu inaitwa stems, background music.
Yes.
Lakini tukajiuliza, hawa Neema Gospel ukiwaambia wafanye acapella wanasikika same ways walivyoimba.
Yes.
Nafikiri nyinyi ni mashahidi, mmesikia kwenye mazoezi.
Yeah.
It was full live. Sidhani kama unaweza kutofautisha na kwenye YouTube ama whatever.
Yeah.
Ni washauri kitu kimoja. Neema Gospel tunafanya mziki live. We don't play back. Vocals, music, drums, utakachokisikia kina play chiki, chiki, kile kinaitwa loops. Tumezoea kibongo inaitwa sequencer.
Yeah.
Kile ni kutuguide sisi kwenye tempo. Sawa. Kuna sometimes kuna some effects, kuna milio fulani ya effects tunaiweka kwenye stems kwa ajili ya kunogesha, ambao labda ipatikane kwenye kinanda, unaweka kwenye ipatikane kwenye kompyuta.
Okay.
Tunaifanya kama effects. Lakini niwaambieni hivyo vyote tunavifanya live. Ni washauri wale wengine.
Yeah.
Cha kwanza kama nilivyosema awali, andaa performance yako. Kuna vitu havihitaji kuomba.
Yeah.
Labda niseme hili, we don't need to pray. There are other things we don't have to pray.
Yes.
Hakuna haja kupiga magoti chini kuomba. Fanya zoezi, apply professionalism, tekeleza majukumu yote ya kiufundi, fanya sound check, ita watu wajaribu microphone, wajaribu mziki.
Yeah, okay. Yeah, okay. Yes.
Kuna event moja bwana, tuliwahi kufanyika mahali.
Eh. Uh-huh.
Ile event hakukuwa na monitors za wapigaji.
Uh-huh.
Wapigaji wanatumia in-ear monitors. Kama unafahamu vile vidude wanavaa hivi chap.
Okay. Yeah, nafahamu vile.
Sasa sisi tumemaliza kupiga, wanamuziki wangu wote wanazo. Ikaja timu nyingine, wanamuziki hawana.
Hawana.
Akipiga kinanda kinasikika mbele, yeye akisikii.
Eh.
Watu wakalalamika, Neema Gospel kwao umetuharibia setting.
Eh.
Bro, hata ingekuwa ni wewe huwezi sikia muziki bila professional.
Eh. Oh.
Sasa hivi wanamuziki wanapaswa wavae in ears wasikie muziki, lakini mtu hajaenda nayo kwenye stage, huwezi msaidia.
Yes. Yeah.
Niseme tu kwamba wanamuziki tu apply professionalism kwenye nini? Kwenye huduma zetu. Huduma ni ya Mungu, lakini utaalamu hauepukiki.
The Spirit Show.